Mtazamaji wa Mkuti TV, kama jinsi ulivyoweza kushuhudia mkutano jinsi ulivyoenda, mkutano wa BAWACHA, watu walivyojikusanyika toka sehemu mbalimbali, na kama jinsi ulivyoangalia we mwenyewe mgeni rasmi akiongea vitu ambavyo ni vya pointi, na pia vile vile BAWACHA pia imetoa vyeti kwa baadhi ya wamama hawa. Basi niko na mdau mmoja atasema yeye anaitwa nani na ametokea pande zipi, ataweza kutueleza na jinsi alivyoona mkutano wa leo au kongamano la wamama jinsi walivyoitikia wito. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Salama tu. Unaitwa nani na unatokea sehemu gani mama?
Mimi naitwa Celestine Simba, natokea mkoa wa Morogoro, jimbo la Ulanga, wilaya ya Ulanga. Ndio.
Wananchi wanaokutazama sasa hivi kupitia Mkuti TV wanatamani kujua mkutano jinsi ulivyofanyika, na wale kule watu wa Morogoro pia wanaokutazama unawaambiaje mama?
Kiukweli mkutano wa leo umekuwa ni mkutano wenye mafanikio makubwa. Kizingatia ni mkutano ambao tumetoka kwenye changamoto nyingi. Ndani ya chama tumekuwa na operation kwa ajili ya kusajili wanachama na kuuisha kadi zao, na mimi nikiwa sehemu ya wanawake waliokuwa wasimamizi wa majimbo, nilisimamia katika jimbo la Urambo mkoani Tabora, lakini pia na nimefanikiwa kupata tuzo. Lakini pia pamoja na hayo mimi ni mwenyekiti wa baraza la wanawake wilaya ya Ulanga. Lakini pamoja na kuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake wilaya ya Ulanga, mimi nimekuwa spika wa bunge la wananchi katika bunge la wananchi kama mnalifahamu. Nimemaliza muda wangu, nimestaafu saa hizi, akachaguliwa spika mwingine. So kwa hali ambayo nimeiona leo, kuna hamasa kubwa, na hii ni ishara tosha kwamba kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa wanawake wengi wamehamasika kwenda kugombea nafasi mbalimbali katika vijiji, vitongoji na mitaa, kwa sababu tumeamshwa, tumehamasishwa na wanawake wako tayari kweli kweli kwenda kushika nafasi za uongozi.
Unamuongeleaje mheshimiwa mgeni rasmi ambao leo ameongea vitu ambavyo kila mwanamke ameweza kufurahi, kila mtu ameweza hajaijutia kabisa siku hii ya leo, kaongea vitu ambavyo ni pointi zaidi na zaidi?
Mheshimiwa mgeni rasmi amekuwa Mheshimiwa mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe. Ameongea vitu ambavyo kwa kweli vimegusa wanawake wengi. Kwanza kutoa takwimu za wanawake wagombea wa majimbo, mimi nikiwa mmoja wapo nimegombea jimbo kwenye uchaguzi mgumu ambao tunaamini wanawake wengi tulishinda, lakini hatukutangazwa. Na kwa hiyo mwenyekiti anahamasisha tuendelee kupambana kuhakikisha tunapata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Kwa sababu gani? Mazingira ya haki, mazingira ya utulivu na amani ndiyo yanahamasisha wanawake kugombea, kwa sababu unajua wanawake sio watu wa vurugu. Wakiwa kuna hali ya vurugu, hali ya kutokuwa na amani, wanawake wanaogopa. Lakini ndio maana tunahamasisha tupate katiba mpya, tupate tume huru ya uchaguzi ili kuhamasisha wanawake wengi waweze kuingia kugombea nafasi za uongozi.
Unawaambiaje wamama walioko sasa hivi majumbani wanaokushuhudia moja kwa moja kupitia Mkuti TV?
Wanawake ambao wako nyumbani sisi tumewakilisha, tunahamasisha katika kama ambavyo wananisikia waone kwamba wasijitie unyonge. Hatupaswi kuwa wanyonge na hatuhitaji kuwezeshwa. Sisi tunachoamua kuukataa unyonge na kwenda kupambana. Nafasi za uongozi hawajaumbiwa wanaume peke yake. Wanawake tunaweza na tunaweza zaidi. Watu wanaweza wakasema mbona kuna malalamiko mengi na nini? Akishindwa mwanamke mmoja sio kwamba wanawake wengi hatuwezi. Tunaweza kushika nafasi mbalimbali. Unajua mama ni waziri mkuu, mama ni waziri wa fedha, mama ni daktari, mama ni nesi, mama ni mwalimu, mama ni kiongozi ndani ya familia. Kwa hiyo unaweza kujua kwamba mama ana nafasi kubwa bila kujali elimu yake. Mama anakuwa daktari pale nyumbani, mama anakuwa mwalimu pale nyumbani. Ukiona madaktari, manesi, mawaziri wengi wametoka kwa familia, wamezaliwa na wamama ambao hawana elimu, lakini wameweza kuwaongoza watoto wao na wakawa na nafasi kubwa. So mama, usijidharau.
Asante sana mheshimiwa, nimefurahi sana kuongea nawe.
Asante, nashukuru.
Asante sana. Watazamaji wa Mkuti TV, huyo ndio mheshimiwa ambao nilikuwa naongea naye, mama kama mama, na yeye pia ni mmoja ambao aliyepokea tuzo. Nitaendelea kuzunguka na kuongea na mawili matatu matatu kwa ajili ya watu wengine.
Usitoke hapo kwenye channel yako. Kutana pia na mheshimiwa ambao ni dada yangu pia ameweza kutoka kwenye kongamano kubwa hili ambalo linafanyika tarehe 8 mwezi wa 3 ambao ni siku ya Mother's Day au siku ya wanawake day, na yeye pia ataongelea mawili matatu yaliyokuwa yanafanyika hapo ndani na pamoja na kumwelezea mheshimiwa mgeni rasmi kile alichokiongea. Mheshimiwa, habari yako?
Salama, salama sana. Tuna furaha na tunawashukuru nyie waandishi wa habari kwa kujumuika nasi leo kwenye siku yetu hii maalum, siku ya wanawake duniani.
Watazamaji wanaotazama kupitia Mkuti TV wangependa sana kujua wewe ni nani na unatokea maeneo gani?
Kwa majina yangu naitwa Aisha Saleh Madoga, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema mkoa wa Dodoma. Lakini pia ni mbunge wa mioyo ya Wanadodoma, ni mbunge wa wananchi wa Dodoma mjini.
Wanapenda kusikia walau mawili matatu yale ambao ulioyatazama hapa ndani na kuyashuhudia wewe kama wewe, kwa wale wanawake ambao walioko nyumbani wanaoendelea kufuatilia kupitia vyombo vya habari hususan Mkuti TV.
Kwanza nitumie fursa hii kuwatakia wanawake wote wa Dodoma, Tanzania na duniani kwa ujumla heri na fanaka ya sikukuu, siku hii ya kimataifa ambayo tunaadhimisha siku ya wanawake duniani. Lakini tumekuwa na wakati mzuri. Kwanza kabisa ni kishukuru chama changu, nikipongeze chama, lakini kwa ukubwa kabisa nipongeze Baraza la Wanawake wa Chadema, yani BAWACHA Taifa, kwa kuona basi mara hii inafaa haya maadhimisho yaadhimishwe hapa Dodoma. Na mimi kama mwenyeji kwa kweli tumefarijika, lakini yameinua ari, yameongeza motisha ya watu kujitokeza na hususan wanawake kujitokeza kwenye mapambano haya ya kupambania haki na kwenye siasa hizi za mageuzi. Tumekuwa na maandamano kwanza kabla hatujaingia hapa ndani. Kwa hiyo tumeandamana pamoja na wanawake kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania tukiadhimisha siku hii ya wanawake ambayo, kwa hiyo tumekuwa na siku njema. Lakini mgeni rasmi wetu kama mnavyofahamu, alikuwa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Mheshimiwa Mbowe kwa kweli mnafahamu amekuwa ni mtu ambaye ameweka mkazo sana kwenye makundi maalum kwenye jamii yetu, hususan makundi ya wanawake na vijana. Kwa hiyo kama mmoja wa wadau wakubwa, mlezi wetu wa chama, tumekuwa na mazungumzo naye hapo mawili matatu. Hotuba yake imekuwa ni ya kutujenga, kututia moyo. Amekuwa akiamini wanawake kwenye nyanja tofauti tofauti, hususan kuwapa majukumu makubwa kwenye chama. Mmeona pia tumeweza kupewa tuzo za utendaji uliotukuka, na mimi ni mmoja kati ya watu tuliotunukiwa tuzo hilo na baraza hili. Lakini hii ni kwa sababu ya mwenyekiti, kamati kuu na viongozi wetu wakubwa wote kuona kwamba kuna umuhimu wa kuwaweka wanawake mbele, kuna umuhimu wa kuwapa wanawake majukumu bila kuangalia uzito wa majukumu hayo, kwa sababu wanaamini wanawake wa Chadema wametengenezwa, wamejengwa, wakajengeka na wanaweza kutoa mchango wao kwenye taifa hili. Kwa hiyo ulikuwa ni mwendelezo tu wa kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Freeman Mbowe ameifanya kujenga wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na hii basi tunaamini itakuwa motisha kwa wanawake wengine waliopo nje ambao leo wametufuatilia au wamekuwa wakitufuatilia kwamba Chadema ni tanuri la kuoka wanawake. Wanawake kwenye mikono ya Chadema wanakuwa ni salama, lakini future yao au kesho yao inakuwa ni ya kuaminika. Huku hatubabaishi sisi. Chama hiki kinalea wanawake, kinawapa majukumu wanawake, lakini kinawapa nafasi. Kwa maana hiyo kesho yetu, mbali na kwamba tuna mchango kwenye kuleta siasa za mabadiliko, lakini kesho yetu kwenye nyadhifa mbalimbali basi inakuwa ni ya kuaminika, sio ya kubabaisha.
Mheshimiwa ameweza kuongelea pia swala la uhamasishaji, jinsi sehemu tunayoendelea kuelekea huko mbeleni ni uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa, na amewaasa kuhusu swala la wanawake kuweza kunyanyuka wasimame. Wewe kama wewe mheshimiwa, unaliongeleaje hilo?
Kwa kweli amekuwa ni msisitizo tu mimi naweza kusema ameweka, kwa sababu swala la kupush wanawake kujitokeza kwenye chaguzi za serikali za mitaa au uchaguzi mkuu, chama kimekuwa kikifanya kuanzia huko mwisho. Kwa mimi nimelipokea, na ukizingatia mimi nimekuwa mgombea ubunge wa jimbo la Dodoma mjini, makao makuu ya nchi, uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kwa hiyo na hili pia nimelipokea kama sehemu ya hamasa na tunaenda kulishusha chini, na naamini wanawake wengi zaidi watajitokeza. Na kama ulisikia mwenyekiti alisisitiza, sio tu tunatoa motisha watu kujitokeza kugombea, lakini tunasisitiza uwezo na uthabiti na uthubutu wa wanawake kwenda kuwania hizo nafasi. Kwa hiyo hatuendi kuwania kwa sababu tu ni wanawake au mwenyekiti hatupeleki mbele au hatupi motisha kwa sababu ni wanawake, lakini anaamini kwamba ni wanawake ambao tunaweza kuleta tija kwenye hili taifa, ni wanawake ambao tuna uwezo. Yaani wanawake wanajengwa, wanaweza kwenda kushika nafasi na wakazitumikia vizuri bila kujali jinsia zao wala bila kujali kwamba wanatakiwa kulelewa lelewa tu au kwenda tu kwa sababu ni wanawake. Kwa hiyo ni wanawake viongozi, lakini wanawake thabiti. Tunaenda kupata wagombea wa serikali za mitaa, wagombea wa uchaguzi mkuu ambao sio tu tunawapata kwa sababu ni wanawake, lakini kasisitiza wanawake wao wawe wanawake au wagombea wenye uwezo.
Neno moja kwako mheshimiwa, naomba nikuulize, Vipi kuhusu uchaguzi mkubwa, unagombea wewe kama wewe tena ubunge kwa awamu nyingine ili kuweza kuliwakilisha jiji la Dodoma makao makuu?
Kwanza niseme tu mimi ni kiongozi wa chama, lakini pia nilikuwa mgombea ubunge, lakini chama kimefungua milango kwa wanachama wote au wapenzi wote wa mabadiliko ambao watakuwa na sifa za kuomba kupeperusha bendera ya Chadema kufanya hivyo. Lakini kwa mpaka sasa hivi bado sijaandika barua yangu ya kusema kwamba ninatia nia, lakini panapo majaliwa tutaona upepo wa Mungu, tutaona majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Basi ukifika wasaa wa mimi kuandika barua au kusema rasmi nitarudi kugombea Dodoma mjini, nitawajulisha nyie Mkuti ni wangu.
Kwa hiyo wananchi wako waendelee kukaa kwa kujiandaa, kwa sababu kuna lolote linaweza likatokea.
Wananchi wapiga kura walionipigia kura 2020 ambao naamini ni wananchi au ni wanachama au ni wapenzi wa mabadiliko na ni wapenzi wa Chadema, waendelee kukaa wakisubiri. Lakini pia hata nisipokuwa mimi, tunaamini bado yoyote atakayekuja, kwa sababu atakuwa anaipeperusha bendera ya Chadema, basi atakuwa wa kwao. Lakini ikiwa mimi, naamini watanipokea zaidi na zaidi walivyonipokea. Kwa hiyo panapo majaliwa watawajulisha.
Mtazamaji wa Mkuti TV, niko pia na mdau ambao ni mwanamama wa BAWACHA, nimeweza pia kumfata, atasema yeye anaitwa nani, ametokea pande zipi, ataweza kujitambulisha. Mama, heshima kwako, shikamoo.
Marahaba.
Watazamaji wa Mkuti TV wanaokutazama kupitia chaneli yetu ya YouTube wangependa kujua wewe ni nani na umetokea maeneo gani?
Kwa majina yangu naitwa Joyce Vincent Mwabamba, ni mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Ilala Kichama.
Ndio.
Ndio.
Katika mkutano huu ambao umeweza kuja katika siku ya wanawake duniani tarehe hii 8 mwezi wa 3, na mkutano huu umeweza kufanyika hapa mjini Dodoma, wewe unajisikiaje kwa siku hii ya leo?
Kiukweli mimi nimejisikia vizuri sana kwa sababu ninaamini Dodoma ndio mji wa kiserikali, makao makuu, mambo yote ya kichama ya kiserikali yanafanyika kwenye mji huu. Kwa hiyo ninaamini tumekuja sehemu sahihi hata kupaza sauti zetu kwa mambo ambayo tunaona pengine ni changamoto, ili serikali iweze kusikia na kupunguza kero ambazo zimekuwa ni kero kwa wanamama ambao tumekuwa tukiwaongoza katika maeneo yetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nadhani umesikia kile alichokiongea. Wewe kama wewe, kitu ambacho umejifunza pale ni kitu gani?
Mheshimiwa mgeni rasmi amezungumza mambo mbalimbali ikiwemo swala la kugombea nafasi mbalimbali ndani ya serikali, na mimi kama mama ambaye ninaongoza wanawake katika mkoa wangu tumelipokea kwa furaha kubwa. Tunakwenda kulifanyia kazi na kuhamasisha wanawake wengi waweze kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za kiserikali ili waweze kushika nafasi mbalimbali katika maeneo yao.
Unawaambiaje wale wamama wanaokutazama sasa hivi walioko pale Dar es Salaam Ilala, wanakuona kupitia chaneli yetu ya Mkuti TV, kwa sababu wengi hawajaweza kufika na nyie mmekuja kama wakilishi. Wewe unawaambiaje mama?
Ninawaeleza kwamba wajiandae, tunakwenda kuandaa mkutano mkubwa ambao tutakwenda kuwashirikisha kile ambacho sisi tumeweza kukipokea leo, lakini pia wajiandae kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali za kiserikali zikianza na chaguzi za serikali za mitaa ambazo ziko mbele yetu. Nafasi hizo ni zetu sisi wakina mama, na kwa bahati nzuri wakina mama tuna fursa ya kugombea nafasi zote za kiserikali kuanzia wajumbe mpaka mwenyekiti. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti ninawahamasisha wamama wengi waweze kujitokeza kugombea nafasi hizo katika maeneo yao, kwenye mitaa, kwenye vitongoji, kwenye vijiji, ili waweze kushika na waweze kuwaongoza watu katika maeneo yao. Ninaamini kabisa ukombozi uko kwa mwanamke. Ninaamini mwanamke ndiye ambaye anapambana katika maeneo yote, katika kulea familia. Ninaamini yeye ndio anayepitia changamoto nyingi. Kwa hiyo atakapokwenda kugombea, naamini atakwenda kufanya mambo mengi ambayo pengine wenzetu wanaume wameshindwa kuyafanya, pengine kuyaangalia sisi kama wakina mama tunapitia changamoto zipi. Kwa hiyo ninawakaribisha wakina mama wote tuweze kuonana pale tutakapokuwa tumeandaa mkutano wetu ili waweze kupokea kile ambacho tumekipokea kutoka kwa mgeni rasmi siku hii ya leo.
Asante sana mamangu, niwatakie pia safari njema.
Nashukuru sana sana. Asante sana. Karibu Dar es Salaam, mkoa wa Ilala Kichama, ambao ndo mkoa wetu ambao tunasema ndo jiji lilipo jiji la Dar es Salaam.
Asante sana watazamaji wa Mkuti TV, kama jinsi nilivyokuambia, naendelea kutafuta wadau ambao ni mbali mbali ambao wameweza kufika siku hii ya leo. Hapa niko na mwanadada mheshimiwa kutoka BAWACHA, atasema yeye ametokea sehemu gani na atasema pia jina lake yeye ni nani. Dada, habari yako?
Salama kaka.
Unaitwa nani na umetokea pande ipi? Watazamaji wa Mkuti TV waweze kutambua.
Kwa majina yangu naitwa Pasquina Ferdinand Lucas, natokea mkoa wa Geita.
Tumekuja kwenye maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani ambayo imefanyika hapa jijini Dodoma kitaifa.
Wewe unajisikiaje kongamano hili lilivyoweza kuja kufanyika katika mji wa Dodoma ambapo ni makao makuu? Wewe kama wewe umelipokeaje hilo?
Kwa kweli kongamano la leo lilikuwa ni zuri sana. Kama wanageita tumelifurahia sana, kwa maana ya kwamba tumeunganishwa kama wanawake, lakini limefanyikia kwenye makao makuu ya nchi na sehemu ambapo bunge linafanyika. Na siku ya leo imekuwa ni nzuri, tumejadiliana mambo kadha wa kadha, ikiwemo kwa pamoja tumekubaliana kudai tume huru ya uchaguzi pamoja na katiba mpya. Lakini kwa sababu tuko makao makuu na umeongea na mimi, tuombe basi kama wanawake wa Geita, kwa sababu makao makuu hapa ni sehemu ambapo ndio bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linakaa, tumuombe Spika siku hii ya leo, umati waliouona wanawake waliokuja kwenye maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani wa Chadema, aitumie kama tafakuri ya kuondoa watu 19 ambao hawana chama bungeni, wanaotumia mwamvuli wa Chadema kama kimvuli cha kuharibu kodi za Watanzania, ambapo kiuhalisia maisha yamepanda, gharama za maisha zimekuwa ni juu sana. Tunalalamika serikali ipunguze matumizi yasiyokuwa ya lazima, pamoja na kuondoa wabunge 19 ambao wanakula kodi zetu bila kuwa na chama bungeni.
Watazamaji wa Mkuti TV, niko na mama yangu hapa, atasema yeye anaitwa nani na ametokea pande zipi, baada ya kuweza kumaliza kusikiliza yale yote yaliyoweza kuongelewa hapo ndani na mheshimiwa mgeni rasmi. Mama, kwa mara nyingine tena tunaonana.
Nashukuru.
Ndio.
Mimi kwa jina naitwa Adija Christian Maula, mwenyekiti wa baraza mkoa wa Dodoma Chadema BAWACHA. Nashukuru.
Leo siku hii ya leo mamangu ilikuwa ni njema sana, hususan kwa nyinyi wanawake wa BAWACHA. Unawaambiaje Watanzania ambao wamesalia huko majumbani katika mkutano wa leo uliofanyika siku hii ya leo?
Yaani ninawaambia wanawake wote wa Tanzania, siku ya wanawake duniani sio siku ya kukosa, hasa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema BAWACHA. Nadhani mnafahamu mwaka jana alikuwa rais, mwaka huu alikuwa Mbowe. Mambo ni mazuri na yanazidi kuwa mazuri kila wakati na kila muda.
Vipi kuhusu swala la mheshimiwa, maneno ambayo aliyoyaongea? Maana ukumbi mzima watu walisimama baada hususani ya kueleza kwamba wamama sasa hivi mna fursa, mjitoe katika uchaguzi mdogo unaokuja. Wewe kama wewe mama wa BAWACHA unawaambiaje wamama wenzako?
Mimi ninawaambia wanawake wote wajitokeze kugombea serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Safari sio ya kuacha. Mfano mimi mkoa wangu wa Dodoma nahakikisha wanawake watagombea majimbo yote mitaa, hakuna mtaa utakayepita bila kupingwa.
Unawaambiaje sasa wale ambao wako majumbani ambao hawajaweza kufika swala la uhamasishaji?
Ninawaambia wanawake wote wawe wanajitokeza kwenye mambo ya jamii, kwenye fursa, kutetea haki, kutetea watoto wao, kujitokeza. Wanasema ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii. Kwa hiyo wanawake wao wanajitokeza, sio tunakaa nyumbani, tunatoka kwenye fursa kama hizi, tunabadilishana mawazo.
Watazamaji wa Mkuti TV, kama jinsi mlivyoweza kushuhudia hali jinsi ilivyoenda kuanzia siku ya leo ya tarehe 8 mwezi wa 3, kama tulivyoanza yale maandamano yetu tulipoweza kuanzia pale maeneo ya Machinga Complex na mpaka kuweza kufikia sehemu hii hapa ambayo tumeweza kuhitimisha kabisa. Ni takribani kilomita 5 watu wameweza kutembea, na nikiwemo mimi mwenyewe mtangazaji wako ambao nakuletea matangazo haya mubashara na kuweza kupata afya na kijasho chembamba kikiendelea kunitoka kuanzia ile asubuhi. Mengi yameweza kuongelewa katika ukumbi wetu na mmeweza kumsikia mgeni rasmi ambao alikuwa anaongea siku hii ya leo, na wamama pia fursa walizozipata leo waweze kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa. Nikiripoti kutoka mjini Dodoma, mimi mtangazaji wako Idi Waziri Jemedari wa Mkuti TV. Usisahau kukomenti, kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.